Wewe mtoto. Njoo hapa. Hai, vipi?
Poa.
Wapi?
Naingia kanisani hapo. Ibadani naingia.
Ah, sema nini? Tulia kwanza, usiende huko kanisani kwanza. Unaenda kuimba kwaya? Sasa sikiliza kwa tulia hapo. Unajua? Wenzao wote wanaoimba kwaya tu wanatumia vitu? Wanatumia vitu, unajua? Kwa hiyo unatakiwa utumie kitu kwanza ndio uende kanisani. Wenzao wote watoto wa kike, watoto wa kiume wanakula wanakunywa pombe. Kwa hiyo tulia nayo ule kitu, uende kanisani ukaimbe vizuri, si unajua? Sema nini kitu hiki hapo anzisha wewe. Kaa sasa, sikia, kaa chini hapo bwana.
Shikamoo baba.
Marhaba, umeshindaje hapa?
Salama tu. Sijui wewe uko utokapo.
Uko nakotoka mimi salama.
Karibu baba.
Asante. Nashukuru kwa taarifa. Nimepata taarifa zenu kwamba mnanyanyasa sana wapangaji wangu. Sijui tatizo ni nini. Mimi na yuko wapi?
Mimi yupo kwenye shughuli zake kule gengeni.
Na
Na ametoka mida si mirefu.
basi wakija hapa waambie tuna kikao na babu. Utawaambia sawa?
Sawa baba.
Tuna kikao na babu yenu. Ushanielewa? Usisahau hiyo. Hata kama sijarudi kutoka msikitini, waambie asiondoke mtu hapa.
Unasikia? Piga hii kitu kaenda kanisani tu unakuwa unachangamka, si unajua? Unakisikiaje hicho kitu? Sasa hivi ukienda kanisani unakuwa unabaruza, ni muda wote yani ile mpaka wenzio wote wanakushangaa yani. Vuta taratibu, sio unaelewa wangu wangu nini afu dakika mwisho inakuwa ukamu. Yo ukienda huko kanisani kwenu huko unashangaa ni muda wote wewe unabaruza wewe tu mpaka wanakushangaa waumini wenzio.
Mara kweli mwanangu, sijui umekipata wapi kiatu.
Mashambani huko.
Mwanetu hamna chingine tena bwana.
Sio la wewe tuvuta hiyo pita hivi.
Afu mwanangu bwana kama umevaa dela mwanangu.
Wewe mtoto acha mazoea ujue.
Wewe mwanetu mbona umevaa dela mwanetu hilo hapo, mimi dela naliona hilo hapo kabisa, umevaa dela mwanetu vipi? Ndio dakika mwisho dela silo hapo, dakika mwisho nimeliona dela mwanangu umelivaa hilo hapo.
Mimi nimevaa dela. Oya, mimi nimevaa dela. Wewe umetumwa nini wewe mtoto?
Hii wa mwanangu umevaa dela hapo. Hii mwanangu bwana umevaa wigi kabisa hilo hapo kichwani mwanangu, naliona wigi hilo hapo.
Oya. Mtoto mimi nitakuzibua ujue.
Wigi hilo hapo kichwani mwanangu.
Sasa baba. Dada umemwacha wapi? Mbona hujarudi naye?
Kwani watu wakienda shamba pamoja, kuna lazima wakuli wote pamoja?
Hapana, simaanishi hivyo. Sema mara mwisho tulivyoongea naye akasema kwamba mtarudi wote. Sasa ndio maana nimekuuliza hivyo, sio kwa ubaya.
Yeye nimemwaga mimi natangulia. Akasema sawa, kama angesema kwamba baba nisubiri twende wote angeniambia. Pengine shamba unakojua kuna mambo mengi. Anaweza kuwa na chuma kisamvu, chicha na kuchukua kuni. Sasa siwezi kumlazimisha kwamba twende pamoja sisi. Sasa mimi naenda zangu msikitini. Lakini hapa panatakiwa pasafishwe. Pawe peupe.
Oya, sipendi dharau ujue mtoto. Wewe unaona mimi nimevaa wigi hapa.
Mimi namtaka nyau wangu, mimi namtaka nyau wangu mjomba.
Oya mtoto. Wewe.
Mjomba nyau wangu kabisa mjomba, mimi namtaka nyau wangu ujue.
Oya mtoto, hebu niache kwanza wewe.
Wa mjomba mimi namtaka nyau wangu.
Oya mtoto. Oya.
Ah.
Mjomba mimi namtaka nyau wangu ujue mjomba.
Wewe mtoto.
Mjomba mimi namtaka nyau wangu hapa mjomba ujue da.
Wewe mimi nakuzibua ujue.
Oh mwana tumia mtaka nyau wangu.
Wewe mtoto mniache kwanza.
Oh mwanangu mimi namtaka nyau wangu.
Wewe ngoja mniache kwanza. Wewe vipi wewe mtoto? Bange ni zinakuchanganya. Fanya maisha yako, achana na mimi wewe.
Mwanangu. Wa mjomba mimi namtaka nyau wangu mwenzako ujue mjomba, umesikia? Mimi namtaka nyau wangu mjomba. Mimi mjomba mimi namtaka nyau wangu ujue mjomba. Mjomba mimi namtaka nyau wangu ujue.
Ukimaliza pale kusafisha, natakiwa mtandike mkeka. Sitaki nije nikute mtu amekaa hapa.
Sawa.
Nataka nije nikupakute peke yake hivi hivi.
Sawa.
Sasa ole wenu ukimkuta mtu amekaa pale, tantaja jina langu la utoto. Alafu labda nikwambie, maswali yako ya kijinga jinga hayo siku nyingine usiniambie. Nitakuja kukata vibao. Pumbavu.
Wazee wangu nimewakaribisha hapa na nimewaita tukae kama familia tuzungumze kama kikao cha muda mfupi, kwa sababu kuna mambo ya msingi ama ushauri nimeshindwa kumpa mdogo wangu. Kuna jambo kanifikisha nimeona kidogo ni kubwa kwangu. Ehe.
Jambo gani tena hili?
Jambo hili linahusiana na swala ya yeye kutaka kuoa.
Kama swala la kuoa, Mungu mwenyewe anapendezwa nalo. Alafu kwa umri wake anatosha kabisa kuoa. Kumbe kuoa.
Kwa hiyo baada ya kuliona hili nikasema sasa tupate nafasi na yeye azungumze mbele ya kikao.
Sawa.
Nafikiri ninyi kama wazazi ama wazee mtakuwa mna la kuzungumza kwa kwanza. Ima zungumza kama tulivyozungumza mwanzo mbele ya wazee nao wapate kukusikia.
Sawa kabisa.
Nakuja. Sio wenyewe hao kweli.
Hii familia itakuwa kitimtimu.
Watakuwa ndo wao.
Maana ndo muda wasema wanakuja.
Ah! Mama Nilai.
Baba huyo.
Kaka mkubwa kaka.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Kibwana. Ah, kweli mjini nimefika. Mama Nilai mpaka umenenepa.
Mambo yangu haya kwa mtoto wangu.
Eh bwana, hata mwendoko yenyewe mimi nibadilishe kidogo. Kaka kidogo. Naona sasa hapa familia imeenea.
Karibu.
Marhaba mjomba.
Bibi. Jamani wao.
Asalamu alaykum. Ngoja, asalamu alaykum.
Shikamoo. Baba mjukuu wangu jambo. Jambo. Tatu umekuwa.
Mjomba. Kae kule. Kulikuwa kuna juisi jamani. Ah, changamka ushafika. Safari hapa ndo tumemaliza.
Vipi mjomba? Marhaba kwema. Za huko. Karibu.
Mama shikamoo.
Salama upo wewe?
Ah, salama. Kaka shikamoo.
Marhaba vipi bwana?
Safi. Shemeji shikamoo.
Marahaba, uzima upo?
Ah, wa kutosha sijui nyie hapa.
Si hatujambo za ulikotoka.
Ah, si salama. Kumbe leo ndio vitu vyako hivi.
Pole na safari.
Safi.
Mimi wazazi wangu kama alivyosema kaka, nataka kuoa. Kuna binti nimetokea kumpenda.
Sawa.
Ila kuna shida kidogo.
Kuna shida? Shida gani? Au anasali dhehebu gani? Anaitwa nani?
Anaitwa Amina.
Amina? Amina si Muislamu? Sasa ataingiaje kwenye utakatifu wetu? Sisi ni watakatifu. Mke wangu, unamsikia mwanao?
Namsikia, lakini huyo binti anaweza kabadilisha dini pia.
Hata hivyo wazazi wangu nimejaribu kuongea na wazazi wake, wamegoma.
Inyakungu, nimetuma nauli ya watu watatu. Mbona amekuja wawili?
Mimi Nimefika nyumbani kwa dada. Nimemkuta dada na mjomba. Kaka kapiga simu, kasema twende mjini na nauli katuma. Leo asubuhi nafika pale, nimemkuta mjomba, dada hayupo. Sasa mimi nikae nimsubiri eti Manilai au shemeji? Si nimeamua kuja mimi.
Sababu gani iliyomfanya asije? Na ikiwa mimi nimesema anawataka wote ndugu zangu.
Mama Nilai. Ndio maana mimi sipendi kujaga kwa kaka hivi hivi kufoka foka ovyo ovyo.
Wosu.
Namba ya simu ya dadake anayo, ampigie simu bwana, mbona hujaja?
Kakaako ana uchungu na uli katuma dadake aje afunge Ramadhani hapa. Unakujaje peke yako na mpo wako?
Namba ya dadake si anayo, ampigie. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Bwa mjomba. Si nilikuja kwenu nini?
Mjomba alituambia. Lakini mama mimi nimemwelekeza kabisa, mama lazima twende, lakini akakataa hata sijui kwa nini.
Sasa natoa siku hizi mbili nawasiliana naye. Kinyume na hapo namfuata mimi mwenyewe.
Wamegoma kufanyaje?
Wamegoma binti yao kubadilisha dini.
Kwa hiyo
Nimeona bora mimi nibadilishe dini.
au usiniuzi. Yaani ukoo wangu mimi uhamie kwa Uislamu. Mimi we
Ima mwanangu, ni adabu gani hiyo?
Kwa sababu ahudhurii ibada, asomi neno la Mungu linataka nini. Alafu kiburi kingine, inawezekana bosi wake anampa kiburi. Lazima niende nikamuone, lazima.
Lakini mume wangu, wakati mwingine unaweza ukamwacha mtoto akafanya anachokitaka.
Manilai. Umeona tabia ya kaka sasa. Hajaacha tabia yake, hajaacha tabia yake ya kufoka foka kuna yeye sababu yeye mkubwa basi. Hajaacha tabia yake hii.
Hebu weka mipaka.
Shemeji, basi yaishe.
Yule kakaako
Wewe unamjua sasa mimi nimfanyaje mimi hela pale nimepeleka yeye nampeleka dada bwana.
una makosa. Kashasema tumpe siku hizi zimefika.
Hiyo sasa kwa nauli yako.
Nyakungo, kaa huku. Juisi sio mdogo wangu.
Nataka juisi pachichi mjomba apende, nataka nijazie huku.
Mama, kwa staili hii huyu kweli huyo mfungo ataendana nao kweli huyu?
Uzuri kwamba unamjua, nisaidie. Huyu ndo tabia zake, hakuagi huyu.
Kaka mbona nafunga mimi? Mwaka jana Yesu tumefunga kule kijijini jamani.
Wewe ulifunga wewe? Unajua sababu gani nilifanya mpaka nyinyi niwaambie nimje huku mjini? Wewe ulifunga kule kijijini?
Kwanza mwanangu juisi hiyo.
Mimi ndio sipendi kujaga kwa kaka, kaka anapenda kufoka foka.
Twende ndani.
Shemeji, juisi ndani zipo. Twende ndani shemeji, twende ndani.
Twende ndani.
Twende bwana mke wangu, achana nayo.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani.
Vipi ndugu yangu?
Nataka nijue nani alikupa huyu imamu?
Usilikuwepo ndugu yangu katika wanaonipa mimi imamu, usilikuwepo?
Nani alikuwepo?
Eh?
Nani alikuwepo? Mimi sikuwepo katika huo uchaguzi. Kwani mimi siutaki imamu? Sasa leo nataka nikuue.
Mwanangu. Vipi? Unajisikiaje? Eh? Unajisikiaje? Vipi?
Mama, kuna ndoto nimeota hapa.
Ndoto gani baba?
Nisubiri mama, nakuja.
Unaenda wapi sasa?
Nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja.
Sasa uniambie unaenda wapi?
Nakuja.
Umesema umeota nini? Umeota nini niambie?
Nakuja mama, nakuja.
Eh?
Nakuja mama, nakuja na msikitini.
Haya.
Kabla ya yote udugu wangu, unatumia kinywaji gani? Maana nakujua mambo yako.
Dada bwana, hapana. Hivyo vitu huko nilipotoka nimetosheka dada.
Umetosheka? Ah, sawa, karibu ndugu wangu.
Ila dadangu kilichonileta hapa nahitaji ule mchuzi wako.
Ah, yupo shoga yangu. Sio kama mwenyewe ndo ananipendezesha. Niko lele lele udugu wako. Sina tabu. Yupo.
Yule ila sasa udugu wangu afike hapa. Yule kwake maana mzee wa maushungi hatari.
Na mimi mwenyewe nataka kufikia huko kwake, maana hapa. Yaani kama ungekuwa ukai hapa, mimi hapa mwenyewe nisingekanyaga. Kwa sababu tu daa kubwa unakaa hapa, ndio maana nikakupatia hapa.
Wewe ndio kusema hivi.
Ila ningekuwa ukai hapa, ningeshatafuta chaka.
Na pia nilipata taarifa yako. Yaani nilishaambiwa kabisa bwana mamu hapa kaja, lakini kaja na mwanaume mimi. Wewe tena unajishangaa.
Ah, okay. Nilikuja na shemeji yangu hapa.
Tena bora hata ulipokuja. Maana yale dada ya mdogo wangu una nyota vibaya. Maana no, yani shida yangu yote ninyanyua simu yangu nikupigie, mamu uko wapi? Ila bora hata hujileta. Njii karudi shoga yangu, yuko ndani ya nyumba. Si unanielewa?
Halo. Mara nyingi chungu cha kwanza kinakuwaga kigumu kweli. Yaani kinakuwaga kikali. Saumia leo. Imejua kunikongoa. Sasa kama leo nikibahatika muda kufuturu kuingia ndani, yaani balaa nitakaolifanya ndani humo kwenye futari, Mungu mwenyewe ndio shahidi. Yaani nitakula mpaka nivimbiwe. Kama kuna samaki mimi hapa tu. Ikiwa nyama mimi hapa tu. Uji nitakunywa vikombe 6. Mimi Saumu.
Kaka, uamke, muda tayari.
Dada.
Muda tayari.
Mbona sikusikia sana?
Umeme umekatika ndo maana azana hujaisikia.
Muda umetaradadi.
Tayari kakangu, tuna ukafuru.
Haya dada, asante. Asante dada.
Yaani kama mgonjwa kaka.
Maana sikusikia sana. Kumbe umeme umekatika.
Kaka tena kama mgonjwa jamani.
Twende dada. Dada nishike mguu.
Au nikubebe kabisa.
Unisaidie, usinibebe. Nisaidie mguu kuunyanyua.
Mgonjwa.
Hamna dada, hapa naleta makogo. Yaani si muda wa kufuturu. Kona changamka changamka.
Wachangamka kidogo.
Hii ndio raha ya dada yako kuolewa na mtu mwenye pesa. Wewe dada ungeolewa na mtu fala hapo, siningekutana na vimiogo na vimaji. Mimi ningevikataa. Kuna umetaradadi. Muda kufanya maangamizi. Leo hii futari nitaiangamiza yote.
Kwa heshima, kwa hekima, nimekuja katika himaya hii. Katika ujio wangu kama ninavyokujaga katika ibada hizi ambazo zenye mafanikio katika dunia. Lengo na kusudio kuleta kile ambacho kila baada siku mnazoniagiza nilete. Uchafu yule binti aitwaye Mariamu.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha unakula, unaogopa watu. Kuna wengine wanafunga ila matendo hayafanani. Mchana wanashinda vyema ila usiku wanazini.